Jeshi la Israel limesema wanajeshi watano wameuawa kwa moto wa kifaru cha Israel kaskazini mwa GAZA katika moja ya matukio mabaya zaidi ya aina yake tangu vita dhidi ya Hamas ilipoanza mwezi Oktoba. Uchunguzi wa awali ulibaini kwamba vifaru viwili vilifyatua makombora kwenye jengo katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia ambako wanajeshi walikuwa wamekusanyika. Wanajeshi walirejea katika eneo hilo wiki hii baada ya kuondoka hapo awali, wakisema Hamas ilikuwa imejikusanya tena huko. Makumi ya maelfu ya Wapalestina wamekimbia mapigano na mabomu. Jeshi la Israel na kikosi cha kijeshi cha Hamas walisema Jumatano kwamba mapigano katika kambi ya Jabalia na mji wa jirani wa Jabalia yalikuwa yameongezeka. Mapigano pia yalikuwa makali karibu na mji wa kusini wa Rafah ambako takriban watu 600,000 wamekimbia tangu kuanza kwa operesheni ya Israel siku 10 zilizopita. Zaidi ya watu milioni 1 waliokuwa wakimbizi walikuwa wamekimbilia huko. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema wanajeshi watano wa kikosi cha 202 cha Paratroopers waliuawa katika kambi ya Jabalia Jumatano jioni kwa kile walichosema ni moto wa vikosi vyetu wenyewe. Vifaru viwili katika eneo hilo vilifyatua makombora mawili kwenye jengo lililotumiwa na naibu kamanda wa kikosi, kulingana na taarifa. Wanajeshi wengine 7 walijeruhiwa kwa moto wa vifaru, watatu kati yao vibaya. Vifo hivyo vimeongeza idadi ya wanajeshi wa Israel waliouawa tangu kuanza kwa mashambulizi ya ardhini GAZA tarehe 27 Oktoba hadi 278. Wanajeshi wengine 348 walikuwa miongoni mwa watu 1200 waliouawa katika shambulio la kuvuka mipaka la Hamas kusini mwa Israel tarehe 7 Oktoba mwaka jana, ambalo lilisababisha vita. Wengine pia walichukuliwa mateka na kurudishwa GAZA. Zaidi ya watu 35,270 wameuawa GAZA tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas katika eneo hilo. Kwa mujibu wa tovuti ya IDF, wanajeshi 48 waliouawa GAZA hadi Jumatano, asilimia 15 ya jumla walikufa kutokana na kile inachoelezwa kama ajali za operesheni.
Get in the know, come on and get